Halo, habari yako Chela? Ana suspect uko salama. Sasa leo tunafanya ile kitendo ya ndoa. Ninakuanga love language ya watu kutoka kule watu wakale. Hata unapata msichana badala umwambie ati muende pale kwa kifuli, anamwambia Pep, si ukuje tuende pale kwa giza kidogo. Giza tuingie hapo. Anyway guys, I hope umekuwa fiti, wiki yako imekuwa chonjo. Tunashukuru Mungu. Thank you for those who are wanazidi kusubscribe pale ndani ya The Story on all our social media handles. Pale kwenye YouTube The Story, pale Instagram The Story na pale TikTok The Story na Facebook pia The Story. Na karibuni sana. And on today's story, hii bado ni story continuation ya story ya jana. And of course I'm your host Wamiti the Brand. Na hii ni after the president. Jana niliwaambia story ya whatever is happening kule Middle East after the attack ya Iran. And of course the president of the country Honorable William Samoei Ruto alikuja and he highly condemns the strikes on the UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan, Bahrain, and calls for multi-stakeholder engagement towards de-escalation. Hiyo ni Kiingereza, de-escalation, yani ni mambo isi-escalate. So unaweka de-escalation, yani mambo itulie, kwa sababu itakuja kuleta effects. And of course the president alisema, na ni muhimu sana kuelewa Kizungu kwa sababu the president alisema he condemns the attack on the Middle East countries. On, hajasema he condemns the attackers, the attackers here with being US na Israel. Hapo hajasema he condemns the attack, he condemns on the attack of the Middle East countries. Are we together so far, class? Are we coordinating? Are the coordinates entering one another? Very nice. Wakenya now, baada ya president kucondemn hiyo attack on the Middle East countries, kwa sababu most of our Kenyans by the way wako huko and they are working there. So comment section is fire blazing. Kuna mtu anasema, I'm just wondering if Israel is being bombed, what about Kenya where we believe in the God of Israel? Kenya, we are just the chosen generation bwana. Eh? Haya, kuna mtu anasema, another one is saying, point of correction. It is Ruto who is condemning the strike on Arab countries and not Kenya. So, yani, umeamua tu Ruto asikuwe Mkenya jamani. Ehe. Kuna mwingine anasema you can't intercept a Masai arrow. How can we intercept a missile? Unajua, anyway. Kuna mwingine anasema hiyo acha niachane na hiyo. Haya. Kuna mtu anasema please someone remind William Ruto that this fight is not for water cannons or tear gas. Nasemanga saa ingine let's be serious. Yani hatuna uwezo kabisa ya kukabiliana na vita kama hiyo kabisa. Do we have the capacity by the way? Haya. Kuna mwingine hapa anasema if two crocodiles are fighting, the frog should not clear its throat. So in this case ni kama Kenya sisi ni machura. Mtu tu ameamua kututukana akatuita machura. Chura hii hata wewe, chura hii, chura hii. Haya. Kuna mwingine, kuna comment nyingine hapa nilikuwa nimeona Mkenya anasema we can't even intercept flying toilets in Kibra. Yet we condemn against missile users.
Yani sasa mambo ya choo na vita, flying toilets, it's okay, tuko na flying toilets. We have the best flying toilets in the world. Sasa hiyo Wakenya tukue serious. Ehe, kuna mwingine anasema someone cannot intercept a flying shoe has no right to talk about Middle East war. Anyway, those are missiles, sio tear gas. Kuna siku Ruto akiongea kwa umati alirushiwa kiatu. Sasa that is what Kenyans are equating to. Kama kiatu alishindwa kuintercept ni missile what? Anyway, these are some of your comments on the president's remarks on the Middle East attack, and ours is to pray and hope that peace will prevail na watu waweze kuongeleshana. Hawa ni wanaume bana. Okay, tunajua vita ya wanaume ni hiyo, lakini we are very sorry. Wanaume ni kuongea. So thank you very much, guys, for joining the story, and of course this is a place where you get to know the trending stories and what the people are saying in the comment section, and we thank you for those wanazidi kulike na comment. That has been our time ndani ya The Story. I go by the name of Wamitithebrand, and see you on the next story hapa ndani ya The Story.